Ushujaa, utamaduni na urithi usiofutika. Leo tunakualika kusafiri hadi nyanda za juu kusini mwa Tanzania, katika ardhi yenye historia ya ushujaa, utamaduni na mshikamano. Hii ni hadithi ya Wahehe ambayo imeandika ukurasa muhimu katika historia ya Tanzania. Wahehe ni miongoni mwa makabila makubwa nchini Tanzania, wakiwa na makazi yao makuu katika mkoa wa Iringa. Kwa karne nyingi wamejenga jamii inayotegemea umoja, heshima kwa wazee katika kazi na kutathmini mila na desturi zao. Ukilitaja jina la Wahehe, jina la kwanza linalowajia wengi akilini mwao ni ushujaa wa Chifu Mkwawa. Huyu alikuwa kiongozi mashuhuri aliyewaongoza Wahehe kupambana dhidi ya utawala wa Kijerumani mwishoni mwa karne ya 19. Ingawa walikabiliwa na silaha za kisasa na majeshi makubwa, Wahehe walionyesha ujasiri wa hali ya juu katika kulinda ardhi na uhuru wao. Hadi leo jina la Mkwawa linaendelea kuwa alama ya uzalendo na ujasiri kwa Watanzania wote. Lakini Wahehe si historia ya vita pekee, ni jamii yenye utamaduni na kuvutia. Ngoma za asili kwa maganda, ngoma za asili kama mganda na nyimbo za Kihehe hubeba simulizi za maisha na maadili, mapenzi, kazi, historia ya jamii. Katika sherehe za harusi, mavuno, matukio mbalimbali ya kijamii, muziki na ngoma huunganisha vizazi na kuendeleza.